MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Hujambo mpendwa mtazamaji, na karibu katika makala haya ya habari kamili za michezo leo. Natumai kwamba u shwari. Mechi ya leo ya mnamo tarehe Julai 30 mwaka 2019 ni mechi ya kirafiki kati ya Simba SC na Orlando Pirates FC almaarufu Mighty Buccaneers. Nia ya mechi hii ni kuweza kupima na kutilia maanani mazoezi ambayo Simba SC wamekuwa wakifanya kwenye kambi ya Rustenburg kule Afrika Kusini, taifa la upinde, na vilevile kumwezesha kocha mkuu Patrick Aussems kuangalia mambo yake ya kuangalia anavyosema mwenyewe. Mechi hii kati ya Simba SC, washindi mara 20 wa ligi kuu ya Tanzania, na washindi watetezi wa ligi kuu ya Tanzania mwaka 2018 mwaka 2019, nao Orlando Pirates FC almaarufu Mighty Buccaneers, utachezwa majira ya jioni, tofauti na mechi zile nyingine za kirafiki ambazo zimekuwa zikichezwa majira ya asubuhi. Sisi hapa MpasuaMsonobari TV twaitakia kila heri timu ya Simba SC, wekundu wa Msimbazi. Kwa kweli Mighty Buccaneers inajinadi kuwa zaidi ya klabu ya kandanda na kuwa maskani ya mashujaa wa mpira wa miguu. Wachezaji wake nguli ni Augustine Mulenga na Themabinkosi Lorch. Kama watakuwepo kwenye mechi hii ya kirafiki dhidi ya Simba SC ama watakuwa kwenye benchi wakiisubiria ligi kuu ya Afrika Kusini ambayo inaanza wiki ijayo, ni swala ambalo tunangoja kujua kwenye muda wa kipenga kupigwa na mechi kuanza kuchezwa. Mpendwa mtazamaji, nikufahamishe kuwa tayari Simba SC imecheza mechi tatu za kirafiki. Mechi ya kwanza ikiwa ya mnamo siku ya Jumanne, Julai 23, kati ya OrbretTvetFC ambayo walishinda magoli 4-0. Mechi ya pili ikiwa ya mnamo siku ya Jumatano, Julai 24, dhidi ya Platinum Stars ambapo walishinda vilevile magoli 4-1. Nayo mechi ya tatu ikiwa dhidi ya Township Rollers, mabingwa wa ligi kuu ya Botswana, ambapo walitoka sare ya 1-1. Kwa hiyo mechi ya leo ndiyo ya nne na ya mwisho. Kama ilivyokuwa kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Township Rollers, mfumo unatarajiwa kuwa ule ule wa vipindi viwili, kila kipindi kikiwa dakika 45 na mapumziko ya dakika 15. Twaitakia kila heri mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania mwaka 2018 mwaka 2019, wekundu wa Msimbazi, na waupate ushindi wa zaidi ya magoli 4 ambayo walifunga katika mechi mbili za kwanza za kirafiki. Mpendwa mtazamaji, kumbuka kwamba kama utaamini ushindi moyoni mwako, basi kwa hakika utaupata ushindi akilini mwako na hatimaye kiuhalisia. Kwa hiyo, amini siku zote kwamba wewe u mshindi kwa chochote ufanyacho. Kwa mawaidha na makala kama haya ya habari kamili za michezo, usikose kusubscribe sasa hivi kwa MpasuaMsonobari TV kama hujafanya hivyo.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.